Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji wa ishara ni Meresha Oiti. Rais Uhuru Kenyatta amezuru kaunti ya Kwale ambako ameongoza shughuli ya usambazaji wa vitambulisho kwa jamii ya Wamakonde. Rais amesema wao sawa na Wakenya wengine wanastahili kupewa nafasi ya kujisajili kuwa wapiga kura. Amewaahidi kwamba serikali ya Jubilee itahakikisha kuwa wanapata nafasi katika uongozi na kuwarai kwamba wenyeji wajitenge na siasa duni zinazowatenganisha.
Mheshimiwa Rais, niombe maofisa wale wanachunga hivi vyeti waje hapa tuchunge vile viko juu ya meza. Wale wanachunga vyeti hapa, maofisa wa, asante, karibieni, asante, tuweze kuchunga hivi vyeti, asante.
Siku ya leo tuwaikaribisha jamii mpya katika taifa letu la Kenya, jamii la Makonde ambao kutoka leo hawatakuwa watu ambao hawana taifa lao. Kutoka leo watakuwa Wakenya, ndio tujumuike pamoja nanyi tujenge taifa letu la Kenya.
Wakazi wa eneo bunge la Cherangany, kaunti Trans Nzoia, wamelalamika kuhusu idadi kubwa ya wapiga kura ambao wamewasilisha maombi kwa IEBC wakitaka kuhamishwa na kupelekwa vituo tofauti vya kupiga kura eneo hilo. Akihutubu eneo la Kachibora, mwanahabari Joshua Arap Sang ambaye ametangaza nia ya kuwania ugavana ametaka IEBC kuingilia kati na kukomesha usajili huo.
Kuna watu wametoka sehemu ama kaunti nyingine na wameletwa hapa kuja kutransfer vote zao. Kuanzia wiki hii yote kumekuwa na magari ambazo zimeandikwa Bungoma County. Magari zinatoka Bungoma na zimewekwa bendera ya kuonyesha kwamba inabeba maiti ama wanaenda kwa mazishi. Leo hii tumepata magari hayo karibu sita zimekuwa hapa na zote ziko na hizo bendera na kumekuwa na watu ndani. Tumekuja tukahoji hao watu wamekuja kufanya nini, wamesema wamekuja kutransfer kwa sababu wamehamia huku. Tukiwauliza umehamia wapi, wanasema sehemu. Tukiuliza kama chief wanajua, hawajui chief, hawajui councilor wa hapo ni wapi, which means inaonyesha kwamba hao ni watu hata hawajui, wameletwa tu.
Kama afisa ambaye anasimamia kituo hii amejua ya kwamba kuna watu ambao wamefanya mass transfer na wanatoka kwa jamii moja, kuimarisha alarm kwamba kwa wananchi ambao wanaishi sehemu hii kwamba mpaka sasa hatuamini afisa ambaye ako kwa kituo hii. Kwa hivyo tunaomba serikali na IEBC waweze kutransfer afisa ambaye ni Mr. Olwenyi kwa kituo kingine, ili tuweze kuwa na imani, ile imani yetu iweze kurudia mahali ilipokuwa.
Hatuwezi kuwa tunaletewa watu kutoka nini kaunti ingine wakuje kaunti yetu ndio waweze kupitisha mtu ambaye wao wanataka pande ile ingine. Hata sisi tuko na aspirant wetu.
Tukielekea katika taarifa sawia ni kwamba katibu katika Wizara ya Usalama Karanja Kibicho ameonya wale wanaowalazimisha watu kujiandikisha kuwa wapiga kura. Kibicho amesema wananchi wanastahili kuruhusiwa kujisajili kwa hiari bila kulazimishwa na yeyote. Aidha, amewaonya wafanyabiashara wanaoshikilia vitambulisho vya Wakenya kwa kukosa kulipa madeni yao na kuwataka kuviregesha.
Vijana wadogo wanaenda wanakunywa pombe hapo, na kama hawana pesa ya kulipa, wafanyibiashara wanaweka hizo ID za hao vijana kama security. Na tumetoa directive jana kama Wizara ya Interior, ni hatia, it's a criminal offense kwa mwananchi yeyote kuchukua ID ya mtu kama security. Kuna njia zingine, kama mtu amekuja kwako, ametumia mali yako na ameshindwa kulipa, kuna njia zingine za kutatua hiyo shida. Registering as a voter By our laws is a voluntary exercise. You can choose not to register. And anybody in the country, and we have made this very clear, forcing any citizen in this country to register is violating the rights of that person, and we shall take very, very, very serious action on these people.
Kinara wa CORD Raila Odinga amedai kuna njama ya wizi wa kura. Odinga amedai kuwa njama hiyo inaendelezwa na tume ya uchaguzi IEBC kwa kutumia nambari bandia za vitambulisho kuwasajili wapiga kura. Kwa mujibu wa Raila Odinga, idadi kubwa ya watu waliosajiliwa upya kuwa wapiga kura katika ngome za Jubilee ikilinganishwa na upinzani ni ishara tosha ya njama hiyo.
Just two, and then search. Okay. It is clear. Bwana PM kuja pande hii.
231, 111, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, and 40. Those are just samples. The IEBC database, we have unearthed a serious anomalies in the ongoing voter registration that bring to question integrity of the register being compiled and figures being released by the IEBC. Our investigation has confirmed that numbers that do not qualify as identity card numbers have been used to register voters in part of the country, and that is responsible for what is being presented as high turnout in voter registration in those regions. The IEBC database has been manipulated to ensure that the cell that has the document identification number can take any numbers instead of the 8 numerical national ID or 7 numbers if a passport is used. Having designed that cell as such makes it easy for the IEBC to be complicit and difficult for anyone to know.
Tuelekee sasa kaunti ya Turkana ambapo watu kutoka familia ambazo zimeathiriwa na baa la njaa kaunti ya Turkana wametembea takriban kilomita 400 hadi afisi za mbunge wa wadi ya Kibish Jacob Nakua kutafuta msaada kuhusu makali ya njaa. Familia hizo zimesema mifugo wao wanazidi kufariki kutokana na ukosefu wa chakula na kuwa wao pia wanahofia kuangamia endapo hawatapata msaada unaohitajika na kwa haraka. Mbunge huyo ametoa wito kwa serikali kuu kutoa msaada wa dharura kwa wenyeji wa eneo hilo ambalo limeathiriwa pakubwa na kiangazi na ukame. Waziri anayehusika na mikasa na dharura kaunti hiyo Charles Lokioto amesema kaunti hiyo imelazimika kusimamisha baadhi ya miradi ya maendeleo ili kushughulikia ukosefu wa chakula na maji kaunti hiyo.
Nini sasa hii kaunti ya hii serikali ya ugatuzi inafanya nini? Kama wakubwa wao wanakuja hapa hivi kuelezea juu ya njaa, hawasikii kwamba nini inafanyika, hawaamini. Ukiona vile watu wanasanyika hapa hivi, wamesanyika hapa hivi juu kwamba wamekuja hapa hivi juu ya kwamba kwa sababu wamekosa kenye wanakula huko. Wamekuja hapa hivi kutafuta labda kama kuna mkubwa yeyote mwenye anaweza kusaidia. Kama muamini kabisa, inafaa hata mkuje twende tuone ile maneno inafanyika huko.
Takana serikali ya kitaifa, serikali ya kaunti na mashirika ya kiserikali yasiyokuwa ya kiserikali yote pamoja, tukihesabu pia makanisa yaweze angalia hali ya watu wetu vile wanaumia. Maana ukisema kanisa ni watu ndio tunashughulikia, tukisema kampuni ni watu ndio tunashughulikia, tukisema serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti yote tunashughulikia waraia wetu.
Maafisa wa Wizara ya Afya hii leo walikosa kufika kwenye mkutano ulioitishwa na kamati ya Seneti kuhusu afya bungeni ukinuia kutafuta suluhu kwa mgomo wa madaktari. Aidha, ilibainika mkataba wa CBA wa mwaka 2013 hauna nguvu za kisheria. Kamati ya Seneti ikiitisha maelewano yaafikiwe baina ya serikali na madaktari ili kupunguza mahangaiko ya Wakenya.
The demands by doctors To the government, I mean the national government and the county government, are legitimate concerns. That's my own personal opinion. But my other opinion is the CBA on which the doctors are still basing their arguments is an illegal document because it was signed by, amongst other people, the PS Bor, who was constitutionally not in office.
As the chair has said, it is too expensive to train doctors, and we cannot force somebody to work on an empty stomach. This country is facing a crisis, and this crisis, there are 2, 3 ministries, 3 services that must be taken seriously. 3 areas: the health section, education, and security.
My appeal for both sides is let us grow above partisan issues. Let us be patriotic. Let us be Kenyans.
Zimetimu siku 59 hii leo tangu mgomo wa madaktari kuanza, na wengi wametangaza jinsi ambavyo wanahangaika, baadhi ya Wakenya wakiwa hawajapata huduma za matibabu kwa muda wa miezi miwili. Ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo tunakushirikisha kwa kuuliza, je, unafanya nini unapougua wakati huu ambapo mgomo wa madaktari unaendelea? Je, unafanya nini unapougua wakati huu ambapo mgomo wa madaktari unaendelea? Endelea kututumia kauli zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTN News ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Tujadili swala hili kuona iwapo suluhu itapatikana. Tukiwa katika taarifa ambayo pia inahusu mgomo, ni kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma nchini wameipa serikali makataa ya saa 12 kufanya mazungumzo na wahadhiri, la sivyo wataanza mgomo wa kuwaunga mkono wafanyakazi wa vyuo vikuu walio mgomoni. Wakihutubu katika chuo kikuu cha Nairobi bewa la Lower Kabete, wanafunzi hao waliitaja hatua ya serikali kuyapuuza matakwa ya wahadhiri kuhusu mkataba wa utendakazi wa mwaka 2013 hadi 2017 kuwa wa kufedhehesha na hatua ambayo inahujumu haki zao.
We are very much annoyed with the fact that we reported here on 9th and up to now, there's no any lesson which the lecturers have come. Our first years were admitted, then the lecturers mysteriously go for strike. So we are calling upon the government to pay our lecturers, pay our doctors, so that comrades must to go back to class.
It is very also unfortunate that a government doesn't listen to its people. It doesn't listen to the cries of its children. The doctors are on strike for 62 days. The government has not resolved their cries. And it is very serious and a sin that a government is killing its own people. I will not withdraw that statement. The reason is a government that does not listen to the cries and the rights of its children, its citizens, it's killing its own people. The government itself is frustrating our rights to achieve education.
Need of education, and we are asking government to act by motivating and mobilizing lecturers to come back to class.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amewataka wenyeji wa Narok kujisajili kwa wingi na kupigia kura muungano wa NASA katika uchaguzi mkuu ujao. Kalonzo alisema hayo huko Narok akiandamana na naibu kiongozi wa chama cha Wiper Farah Maalim.
CORD! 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 Si wamenaswa? Kwa hivyo hiyo ni timu moja. Sasa tuko na timu moja kali zaidi ambayo imewaambia watu wa Narok, chukueni kura. Mtachukua kura hadi wa leo. Badala ya wale watu ambao walikuwa wanatarajiwa kuchukua kura walikuwa watu milioni 6.
Lakini hadi leo wamechukua milioni 1.5 na bado zingine wanajaribu kuiba. Sasa wajue dunia nzima imebadilika. Kwa hivyo mjue tabia ya kuiba kura Kenya haitakubalika tena. Wangapi wamesema tumekataa wizi wa kura?